Hivi ndivyo tulivyokubaliana, eh? Yani bandika bandua. Here we go. Hii ni Samia Fashion Vibes, tunaenda hivyo wenzio. Na leo tumetia nanga hapa panapotolewa kozi za madini, na hiki ni chuo cha Jema kinachopatikana Mkuyuni, Mwanza. As usual, tunapofika hatufiki tu, bali tunafikisha maarifa. Na haya ni maarifa kutoka dispensary ya Miraville ambayo inadili na masuala mazima ya afya ya kinywa.
Hizi fizi zina afya, yaani sisi tumeumbwa kwa fizi za aina tofauti tofauti kulingana na vinasaba ama DNA. Kuna fizi ambazo zinakuwa ni nyeusi kama hivi, kuna zingine ni brown, kuna zingine zimechanganyikana. Sawa. Kwa hiyo ukiona fizi hizi, kama mwenzako akitabasamu, usiseme kwamba fizi zake hazijakaa vizuri. Sawa eh? Lakini naongelea fizi kwa sababu kuna magonjwa makuu tu mawili ambayo yanaweza kutuathiri kinywa na meno. Yako magonjwa ya aina nyingi sana kwenye kinywa na meno, lakini the major two ni magonjwa ya fizi pamoja na kutoboka kwa meno, ndio yanayowasumbua watu wengi. Sawa eh? Na sababu tunajua pia meno yanatusaidia kutafuna vizuri, yanatusaidia kutabasamu na muonekano, lakini meno huwa yanasaidia kwenye napoongea hapa, sauti inayotoka inakuwa supported na meno. Kwa hiyo speech inayokuwa naizungumza imekuwa supported na meno. Umeshasikia watu wana kithembe, ile kifefe. Yaani ukimwambia sema sasa hivi, anasema sasa hivi, kwa sababu meno hayako supported vizuri. Kwa hiyo lazima tutunze vinywa vyetu ili tuendelee kuwa na meno ambayo yanakuwa na afya kwa ajili pia ya mwili mzima.
Mazingira ambayo yana vumbi, mazingira yenye mioshi, sio? Tuko pamoja mpaka hapo? Mazingira, kuna wenzetu ambao wanaenda mbali zaidi, wavuta sigara, si ndio? Tunaambiwa ni hatari kwa afya yako, lakini tunafanyaje? Tunavuta, si ndio? Kuna mwingine anasingizia anakuwa na macho mekundu, lakini sababu yake ni hiyo. Kuna mwingine ana macho mekundu, lakini sababu yake ni za kimazingira kama vile vumbi, mwanga mkali wa jua, mioshi ya viwandani na kadhalika na kadhalika. Na hii kitu inatusababishia tunapata kitu kinaitwa allergy.
Mrembo kutoka Raxil atakayetutetea kwenye mashindano ya Miss Tanzania this year 2025 anaitwa Miss Lucy, akatupa chakula cha ubongo.
Kuna mambo muhimu sana ya kujitambua ama umuhimu wa kujitambua. Kujitambua kuna umuhimu gani? Hapa naweza nikasema kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kuchangia kuleta umuhimu ama kuonyesha ule umuhimu wa kujitambua. Nikianza na moja ya kitu, inasaidia sana kufahamu maamuzi sahihi ama kufanya maamuzi sahihi. Ukiwa unajitambua una uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ukatambua hili ni jema, ukalifanya. Ukatambua hili ni baya, ukaliacha. Ukatambua hili lina manufaa kwangu, ukalifanya. Ukatambua kwamba hili halina manufaa kwangu, nitalipoteza, ukaliacha. Huo ni umuhimu mmojawapo wa kujitambua. Lakini umuhimu mwingine, inasaidia sana kukuza mahusiano yaliyo bora na watu, pengine watu wa karibu au jamii yako au mtu mwingine wa pembeni. Kivipi? Kwa kutumia fikra tambuzi unaweza ikakusaidia wewe kujengea mazingira au uhusiano ulio bora na watu wako wa karibu au yule mtu mwingine ambaye umeweza kukutana naye leo ama yule ambaye haujamfahamu kabisa. Kwa hiyo kwa kujitambua tu una uwezo wa kung'amua lile jambo ambalo limemleta au ukaweza kung'amua kile kitu ambacho kimeweza kuwakutanisha, pengine mmekutana kwa bahati mbaya au kwa makusudi mazuri. Kwa mfano, niletee mimi mfano, nimekuja na jambo langu ila ni la upotoshaji pengine, si ndivyo? Kama haujitambui, ninaweza ukajikuta umeingia kwenye mkumbo alafu ukafanyaje? Ukapotea.
And before nisepe, kwanza shout to Kajo pamoja na Dice TZA behind the camera. Mimi naitwa Goodwise. Tukutane Bugando Beach Jumapili hii. Inaitwa Samia Fashion Vibes kutokea News Update Media.